To sing your praises. I'm so glad you're in my life.
Usiyeshindwa Jehova, mkono wako una nguvu. Usiyeshindwa, usiyeshindwa Yesu, usiyeshindwa Yesu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa Yesu. Oh, Baba, usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa. Haleluya. Wewe usinzii wala ulali Jehova, usiyeshindwa na jambo lolote. Hebu paza sauti mwambie, usiyeshindwa Yesu, usiyeshindwa Yesu. Baba, usiyeshindwa, usiyeshindwa Yesu. Yeah. Usiyeshindwa Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Yesu, Baba, usiyeshindwa, hey. Usiyeshindwa Yesu, hey, Jesus, wewe ni Mungu, hey, imba. Usiyeshindwa, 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 usiyeshindwa. Hey, Baba, usiyeshindwa. Haleluya, haleluya. Wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Baba usiyelala, hey, usiyelala, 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 usiyelala. Imba. Wewe ni Bwana usiyelala, wewe ni Mungu usiyelala. Imba tena, wewe ni Bwana usiyelala, wewe ni Mungu usiyelala, usiyelala, usiyelala. Yeah. Usiyelala. Imba. Usiyelala, Usiyelala Jehova. Hebu paza sauti yako mwambie usiyelala. Hey! Oh, oh, oh. Oh, usiyelala Yesu. Wewe usinzi, usiyelala. Usiyelala. Usiyelala Yesu. Usiyelala. Haleluya. Wewe ni Mungu usiyelala. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu unayeponya. Hey, Jesus. Wewe ni Mungu usiyelala. Wewe ni Baba usiyelala. Mwambie tena, wewe ni Mungu usiyelala. Wewe ni Baba usiyelala. Usiyelala. Yeah. Usiyelala. Usiyelala.
Baba, asante kwa ajili ya jioni ya leo, asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya watoto wako. Uhimidiwe kwa sababu umetuita katika wito mkuu. Pendo lako la kimbingu na nguvu yako ya ajabu inatufunika Jehova. Asante kwa sababu ya jioni ya pekee, nasi tunajificha katika mikono yako yenye neema na rehema. Baba, tunajiachilia katika mikono yako yenye nguvu, tunauliza damu yako ya thamani katunenee mema, na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu kapate kutufunika. Nasi e Bwana, tunajiweka wakfu mbele za uso wako, ili kwa neema yako ya kimbingu upate kutuhudumia. Asante kwa sababu umetuokoa na ajali zote na balaa na mikosi na kisirani na mateso yote ya mchana kutwa, umetuponya. Na jioni ya leo unapenda kusema nasi e Mungu, nami ninakusihi upende kusema na kanisa lako, na damu yako ya thamani ikitunenea mema, na nguvu yako ya kimbingu ikae pamoja nasi. Tunazivunja kazi na hila zote za adui na mamlaka zote za kuzimu, tunazisambaratisha kabisa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakusihi uifunike nyumba hii na nguvu yako ya ajabu, na wale wanaotusikia mahali popote pale duniani, damu yako ya thamani ikatunenee mema, na libarikiwe na kuinuliwa jina lako, maana wewe ni Mungu usiyetuacha na usiyetupungukia. Na tazama nguvu za kutoka mautini zina wewe Bwana. Tunawaombea wale wanaotusikia wakiwa magerezani, wakiwa mahospitalini, wakiwa majumbani. Baba yangu wa mbinguni, ninakusihi uwafunike na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote juu yao. Ninawaombea hata wale ambao wana makesi, wana madeni, wamechoka na wamekata tamaa. Angalia wafungwa waliodhulumiwa, walionyang'anywa haki zao. Umesema katika neno lako, e Bwana, fimbo ya udhalimu haitanyoshwa juu ya fungu la mwenye haki, mwenye haki asije akanyosha mikono yake kutenda na kwenye upotovu. Baba, ninatangaza ukombozi na neema ya mbingu ikae juu yao. Uwashindie wote e Bwana, uwatetee waliodhulumiwa na waliokata tamaa. Uwarehemu hata wale waliokosa wanapotubu mbele zako. Bwana urehemu, uwainue tena watoto wako kwa upya. Bwana usamehe hata ikiwa dhambi iletayo mauti ndani yao, ukawakomboe. Jehova, ninawaombea hawa wagonjwa walioko hapa, wanaotibiwa mahospitali yetu ya ndani, na wale wenzetu wanaoabudu pamoja nasi hata jioni ya leo kule India. Baba, ninawataja kwa majina yao, ninawafunika na nguvu yako ya kimbingu, uweza wako na nguvu ya uponyaji ikapate kuonekana katikati yao, roho ya uzima ikapenye katika maisha yao. Tunavunja maroho ya mauti na kila manguvu ya kuzimu kwa damu ya Yesu. Utubarikie Mungu Mwenyezi kuingia na kutoka kwetu, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Inua mkono wako, pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. We are marching.
Natembea nuruni mwake, natembea nuruni mwake,
Natembea nuruni mwake. Natembea nuruni mwake. Oh, natembea, natembea, natembea. Oh, natembea, natembea, natembea. Oh, natembea, natembea, natembea. Mwongezee tena Yesu makofi. Wamama, ongeza vigelegele kwa Yesu. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. Nataka niwasikie. We are marching in the light of God. Natembea nuruni mwake. Siwasikii. Natembea nuruni mwake. Natembea nuruni mwake. Oh, natembea, natembea, natembea. Oh, natembea, natembea, natembea.
Natembea, natembea, natembea.
Oh, we are mighty, we are mighty, we are mighty, the light of God.
We are marching, we are marching, we are marching.
Hallelujah, hallelujah.
Amen, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team. Ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya kipekee. Taomba hizi microphone zisogezwe vizuri, ziache nafasi hapa, na hasa zile zilizoko upande ule pale tafadhali. Ninawakaribisha wote katika ibada hii ya jioni hii ya leo, ibada ya Evening Glory, the School of Healing, na ninawakaribisha sana siku hii ambayo pia Bwana ameifanya. Tutakuwa na wageni wachache ambao kwa neema ya Mungu tumepata kuwa nao, lakini pia ni siku ya kipekee sana ambayo tutajifunza kwa kudiscuss. Kwa hivyo ninawakaribisha sana ninyi mnaotusikia kwa njia ya YouTube na kwa njia ya radio, ili pia Mungu wetu apate kusema nasi jioni hii ya leo. Na ni ibada ya kipekee, na sisi Wakatoliki tunasema ni masifu ya jioni, tumsifu Yesu Kristo. Pamoja nasi tuna watumishi wa Mungu ambao ni hadimu sana kupatikana, lakini kwa neema ya Mungu nimepata nafasi ya kuwa nao. Ni neema ya Mungu, na tumeahirisha mambo mengine, lakini tukasema acha leo roho za watu wachache zipate kupona, zile ambazo Mungu amekusudia zipone jioni hii ya leo. Ungempigia tena Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Kwa hivyo ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii. Tutakuwa na mfumo wa panel discussion na tutakuwa na ndugu zetu wachache. Tuna Pastor Jesse Jonathan, mchungaji, karibu sana katika ibada hii ya jioni ya leo. Tuna Engineer Goodluck Mushi, engineer, karibu sana katika ibada hii. Lakini pia tuna ndugu yetu Mr. Kasa kutoka Mwanza, usharika wa kule Nazareti Pasiasi, karibu sana baba. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako na tunamshukuru Mungu ambaye amekupa neema. Kwa hivyo ninawakaribisha wote, tutakuwa na mahojiano na ushuhuda, lakini ni kama panel discussion na tutadiscuss kwa pamoja. Nimekuwa nikifundisha juu ya neno kuu katika kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 5 mstari wa 21 unaosema, e roho yangu endelea mbele kwa nguvu. E roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 21c, e roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Na tumekuwa tukiwa na hoja kubwa kabisa ya msingi inayosema personality development. Na kuna mtu mmoja ambaye mimi nimempata jioni ya leo, amenisubiri hapa kwa masaa matatu tusalimiane. Nilimuomba sana mchungaji Jesse, huyu mtu akifika Dar es Salaam, sio mkazi wa hapa, ni mkazi wa Mwanza, akifika hapa kwa gharama yoyote nionane naye. Sasa nikiwa mchana nafunga simu. Kwa hiyo wamekaa hapa tangu saa 9, angalau nimsalimie. Na nilipofika nikakuta karibu wanaondoka, na mama mchungaji Jesse yuko kwenye gari, ametoka hospitali na wanataka kuondoka. Na bahati nzuri ndio naingia. Nikawaambia aishivyo Kristo na neno la Mungu limeandikwa, uwe tayari wakati ufaao na usiokufaa. Hapa hamtaondoka mpaka watu wa Mungu wamebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa sababu huyu mtu kile tunachokifundisha, hakuna mtu duniani, pengine nasema hivyo, ambaye anaweza akawa ni case study na living testimony zaidi ya huyu jamaa anatoka Mwanza na kesho anaondoka anaenda Mwanza. Nani mchungaji anayeweza kupita mahali pana majani mabichi alafu ana pick up akaacha hayo majani mabichi asiyakate kupelekea kondoo zake? Nikasema hiki chakula hakitaondoka kama ishivyo Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tungempigia tena Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa hiyo takuwa na panel discussion, na kile ninachotaka kukileta hapa kama mchungaji, na hasa ninapofundisha masomo ya religious economy, ni kukusaidia. Biblia inasema mtamshinda shetani kwa neno la Mungu na kwa ushuhuda. Kwa hiyo tutapata nafasi ya mahojiano na shuhuda na kuona namna ambavyo tunapozungumza juu ya personality development, maendeleo ya utu wa ndani na maamuzi ambayo unapoyachukua ndani yanafanya tuweze kumhoji ndugu yetu atuambie mwanzo na vitu kama hivyo. Wangapi ambao watafurahia pamoja nasi jioni ya leo? Alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Lakini yeye ni muumini wetu wa ibada ya masifu ya jioni na masifu ya asubuhi kwenye YouTube, na amefika hapa, na kwa kweli kilichomleta anasema akiwa kule Mwanza wanaiona hii madhabahu kivingine kabisa, na amekuja kwa ajili ya kupiga picha na kununua kapeti kwa ajili ya kanisa lao la Lutheran kule Mwanza. Anasema sisi tukiangalia hiyo madhabahu hatuelewi kama ni madhabahu iliyoko Tanzania. Unajua sisi tunapokaa hapa hatuelewagi haya mambo, lakini kumbe inaonekana vizuri sana huko kwenye YouTube. Mpaka nikamwambia ndugu, usipate ni rangi ya kamera. Akaniambia hapana, hata live ina uhai. Oh, tungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Ni mtumishi wa Mungu anayetumika pale kwenye usharika na amepima madhabahu ya kule kwao, amekuja hapa ameenda kununua kapeti kule tulikochukua ile hapa kwa ajili ya madhabahu ya usharika wake huko Mwanza. Na Mungu akubariki sana. Mimi kama mchungaji ninashukuru nikiona watu ambao wanaguswa kwa ajili ya madhabahu. Mungu akubariki sana ndugu yangu, akuongeze na akuzidishe. Tungempigia tena Bwana makofi mengi ya shangwe. Basi kwa heshima nitaomba tafadhali mfike hapa, uchukue tu Biblia yako pamoja na noti yako ufike hapa. Ndugu yetu Pastor Jesse utakaa hapa, ndugu yetu Kasa atakaa pale, na engineer Mushi atakaa hapa, na mimi nitakaa pale, na tutatumia microphones chache tulizonazo. Na najua leo utajifunza kwa namna ya tofauti. Unajua umezoea tu mchungaji kusimama kwenye pulpit na kuhubiri na kusema amen na hakuna kunyoosha vidole. Leo itakuwa ni namna ya tofauti. Tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Msiogope na kuja kazini. Haleluya. Ya, tunataka kufanya kitu kizuri na cha baraka hapa, na ninajua Mungu atatenda kwa namna ya kipekee na ya tofauti, na nitaomba tatumia microphones ambazo zipo. Mr. Kasa, karibu sana. Huyu ni usharika wa Kijitonyama KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Kipekee kabisa tuna furaha kubwa ya kuwa pamoja nawe. Tunajua haiwezekani kupatikana Kwa sababu ya muda wako, lakini leo kwa neema ya Mungu tunapata nafasi ya kuwa pamoja nawe na tunajisikia faraja kubwa na heshima kubwa ya kushirikiana pamoja nawe katika ibada hii ya jioni ya leo. Na nikukaribisha sana Pastor Jesse Jonathan katika panel discussion hii. Anajua kwamba wewe unamfahamu sana ndugu yetu ndugu Mr. Kasa, lakini pia ninakukaribisha sana Engineer Goodluck Mushi kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu anatupa ya kuwa na jioni njema. Labda tungekuomba kidogo utupe introduction ya jina lako na usharika unakotoka, pengine umeoa, pengine una watoto, ka intro kadogo ambako tukufahamu. Karibu.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimuni katika jina kuu la Yesu Kristo. Ebeneza, hata sasa Bwana ametusaidia.
Oh.
Ebeneza.
Hata sasa Bwana ametusaidia.
Amen.
Okay.
Mimi naitwa Albert Hussein Ramadhan Ibrahim Kasa.
Tafadhali, hebu rudia tena.
Albert Hussein Ramadhan Ibrahim Kasa.
Unatoka kwenye familia ya Kiislamu.
Nimetoka kwenye familia ya Kiislamu.
Okay.
Mimi kule Mwanza ni mtumishi wa Mungu kwa sababu ni mtheolojia. Nimesoma theology na degree ya theology.
Oh.
Lakini mimi ni mfanyabiashara. Nimeoa, nina watoto wawili na mke mmoja mzuri kweli kuliko wote duniani. Wakati namuona niliona wengine kama miiba, yeye nikamwona kama mpera. Kwa hiyo nampenda sana.
Amen.
Mtoto wangu wa kwanza ameshaolewa, ameshamaliza chuo kikuu akaolewa. Na wa pili ambayo ndio anamaliza form 4. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimeokoka, nampenda Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Asante sana.
Asante sana. Makofi mengi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Labda tutamuuliza Mchungaji Jesse kidogo atueleze intro namna alivyomfahamu ndugu yetu Mr. Kasa. Karibu Pastor Jesse.
Bwana asifiwe. Wangapi wana amani tena siku ya leo? Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Siku ya leo ni siku ya ajabu sana. Na ninaamini ya kwamba kuna mtu ambaye yuko somewhere ambaye atasikia neno fulani na maisha yake yatabadilika kabisa. Mwaka nafikiri itakuwa ni 95 nilikutana na huyu ndugu. Wakati huo alikuwa ametoka kuokoka. Uliokoka mwaka gani?
Actually niliokoka bado mimi ni Muislamu. Nilikuwa naenda kwenye ibada za usiku, mchana ukinikuta nimevaa kanzu naenda msikitini, lakini usiku naenda kwenye ibada za usiku, mikesha ya usiku kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana.
Amen.
Nilinena kwa lugha bado nikiwa Muislamu.
Roho Mtakatifu achagui. Yaani ukiwa Muislamu ukajazwa Roho Mtakatifu ukanena kwa lugha.
Yeah. Nanena kwa lugha.
Oh, tungempigia Bwana makofi mengi.
Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Kwa hiyo wakati namfahamu mwaka 95 pale nigundua ni mtu, unajua mimi kama pastor, wakati ulikuwa sio pastor, kwa mtumishi wa Mungu, na kwa sababu nilikuwa nimeanza kuhubiri toka 91, kwa hiyo nilikuwa na aina ya watu ambao napenda kuambatana. Na mimi ni muambata mzuri sana. Ndio maana naona leo naambatana sana na Pastor Kimaro kwa sababu ninajua kuna mahali anaelekea na mimi kuna mahali naelekea. Kwa hiyo siambatani na mtu ambaye haelekei mahali tunakoelekea. Halo? Na kwa hiyo ningependa na wewe, hii ni sio mahojiano lakini ni ushauri kwamba mwambata wako anaamua aina ya maisha unaoishi. Muulize mwenzako, wewe unaambatana na nani?
Ndio role model hao, sio?
Sasa ni huyu ndugu tukaanza kuhubiri Injili, lakini moja ya vitu alikuwa akinivutia ni kutokana na maono aliyokuwa nayo. Alikuwa na ndoto, alikuwa na vitu anafanya, tutamuhoji hapa. Lakini nataka nimuulize sasa hivi anamiliki nini? Unajua kabla hujajua alikotoka ni vizuri tujue anamiliki nini na wapi anataka kuelekea. Alafu ndio turudi tujue alianzia wapi. Hii inaweza kuwa na maana sana. Mtuambie kwa uchache, najua wewe ni mtu mnyenyekevu sana lakini tuambie unamiliki nini. Umetuambia wewe ni mfanyabiashara, ni mtumishi wa Mungu.
Lakini unamiliki nini sasa hivi?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi ni mmiliki wa shule zinaitwa Kasa Charity Schools, Nursery, Primary na Secondary School,
Ungepiga makofi hapo.
ambao tunakaribia kama watoto 1000 sasa, 900 na kitu katika hizo shule. Lakini pia kanda ya Ziwa mimi namiliki zoo ya wanyama. Ni zoo pekee
Wale wasiofahamu zoo ni anamiliki bustani ya watu kwenda kuangalia wanyama mbalimbali.
kama vile mnavyokwenda Dar es Salaam zoo pale.
Yeah, wanafahamu, wanaelewa.
Yeah.
Lakini sasa labda tu
Lakini kitu kingine kwamba sasa hivi nimepanga kwamba nimeshajinunua eneo la kujenga chuo kikuu, lakini pia nimeshanunua eneo la kujenga hospitali ya kisasa kabisa. Na mimi badala ya kwenda Apollo nitakuja Mwanza.
watakwenda Mwanza. Makofi yanayoeleweka ya shangwe na vigelegele.
Watakuja Mwanza.
Amenunua, ana shule ina wanafunzi 900 na kitu karibu 1000, nursery, primary and secondary school form 1 mpaka form 4 pale Mwanza. Anamiliki hiyo zoo ya wanyama, na hapa pia alikuja kuangalia baadhi ya vibali vingine vya wanyama wengine. Lakini pia ana program, amenunua eneo ambalo atajenga university na kujenga hospitali kubwa ambayo badala ya kwenda Apollo India watakuwa na kwenda kwenye hospitali yake. Na hapa tuna discuss juu ya personality development. Roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Kwanza Mr. Kasa, nikupongeze sana kwa namna ambavyo una maono ndani. Lakini umetufuatilia kwenye YouTube tangu tumeanza semina hii ya roho yangu endelea mbele kwa nguvu na kauli mbiu ya personality development. Labda tungependa kusikia kutoka kwako mwanzo wako kabisa na namna umedevelop personality yako mpaka ukafika hapa ambako leo umezungumza. Ulianzia wapi?
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kweli niseme kwamba mimi nilikuwa nasoma madrasa, lakini nilikuwa msomaji sana wa Biblia. Nikiwa nafikiri darasa la tatu nilikuwa nimeshasoma Biblia zaidi ya mara tatu, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo mara tatu.
Oh.
Kitu ambacho nilijifunza na kilichonisukuma kabisa kutoka hata kwenye Uislamu ni maisha ya Ibrahim. Kwa hiyo nitamani kuwa kama Ibrahim. Kwanza nimpendeze Mungu, niishi maisha ya utakatifu kama Ibrahim, niwe rafiki wa Mungu, lakini niwe tajiri pia kama Ibrahim.
Personality development. Hebu tupige tena makofi yanayoeleweka. Haleluya.
Na niliandika mambo nayoyafanya sasa.
Uliandika wakati huo ukiwa still bado ni Muislamu.
Niliandika ni bado Muislamu. Niliandika mambo kama matano.
Na ulikuwa na miaka kama mingapi wakati huo?
Nilikuwa na miaka, mamake nimezaliwa 67, nilikuwa na miaka kama 11.
Kama 11.
Yeah.
Kwa akiwa na miaka 11.
Miaka 11 ameanza kudevelop personality yake. Yaani ninachotaka kuangalia hapa ni ile message ya roho yangu endelea mbele kwa nguvu, lakini katika mada hiyo ya personality development.
Yeah.
Kwanza uone personality yake inaanzia kwenye Uislamu. Anasoma madrasa, anasoma Biblia.
Ya tarehe 12 mwezi wa 8 78, ilikuwa siku ya Jumapili, muda kama saa 10 hivi.
78.
Nilikuwa natembea na pencil na karatasi. Kila kitu nachofikiria kikija kitu cha maana cha kufanya siku za mbele naandika. Kwa hiyo nikaandika siku hiyo, nikasimama kwenye daraja fulani hivi nikaandika mambo nitakao kuja kuyafanya. Jambo la kwanza ni kumpa Yesu maisha, jambo ambalo lilikuwa la muhimu sana.
Ungepiga makofi hapo.
Jambo la kwanza ni kuokoka.
Jambo la pili ni kuhakikisha nimesoma Bible, yani theology, kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Piga makofi hapo.
Jambo la tatu ni kujenga shule ambayo nitasaidia wale ambao wanahitaji kusoma lakini hana uwezo wa kusoma, kwa sababu kulikuwa na shida ilitokea nyumbani kwetu mwaka 76 ambayo ilifikiri sana namna kupitia hiyo shida nitakavyokuja kusolve matatizo ya wengine siku za usoni.
Ulikuwa ni shida gani unaweza kutuambia kidogo ambayo ndio ilizaa hilo wazo la kujenga shule?
Shida okay, ni baba yangu aliugua akalazwa hospitalini kwa muda wa miezi 6, alafu mama yangu mdogo wetu wa mwisho akaugua kensa ya jicho akawa amelazwa pia, mamangu akawa amelazwa hospitalini. Alafu pale nyumbani tulikuwa watoto wengi, unajua wazazi wetu walikuwa wanazaa vizuri, tulikuwa na watoto kama 8 pale nyumbani. Kwa baba amelazwa, mama amelazwa. Kuna dada yetu mmoja alikuwa anamaliza darasa la 7 mwaka 76, akakosa shilingi 20 ya kulipa ili aweze kufanya mtihani wa darasa la 7. Kwa sababu hakukosa ile shilingi 20 hakufanya ule mtihani. Kwa hiyo tangu siku hiyo kukawa na
Wazo likazaliwa ndani.
si wazo tu, kukawa na uchungu wa kuchukia umaskini.
Humo.
Oh yes.
Kukawa na hali fulani ya kuchukia umaskini kabisa.
Mm-hmm.
Hata ile michezo ya kitoto mimi sikuicheza, kwa sababu kila saa nilikuwa nafikiria namna gani nitatoka kwenye umaskini ili niweze kusaidia wengine.
Yeah. Una usongo.
Tungepiga makofi hapo,
Na sasa dada yangu alipokosa, unajua wakati ule mtu alikuwa akimaliza darasa la 7 anapata kazi serikalini.
Yeah.
Sasa ile baada ya kukosa ile nafasi kanipa shida sana. Japo baba alirudi, maisha yakaendelea, lakini wale ambao dadangu alikuwa anawasomesha pale nyumbani ndio walifaulu katika ile shule. Kwa maana nyingine kwamba dadangu angefanya mtihani angefaulu. Kwa sababu hiyo basi nikawa nimefikiri basi kwamba Mungu anisaidie nije nijenge shule nitakayokuja kusaidia wengine ambao wana nafasi au wana nia ya kusoma au lakini wanakosa uwezo wa kiuchumi wa kuwasomesha.
Yeah.
Kwa hiyo nikaandika chini, nikapanda lile wazo mwaka 76, 77, 78 tarehe 12 mwezi wa 8 nikaliandika kwenye karatasi kwamba ndio.
ambao ndio ilikuwa wazo la pili. Na jambo lingine?
Nikawa wazo lingine ambalo niliwaza ni kwamba ni kujenga kuwa na zoo ambayo ingeweza.
Yaani unakuwa na zoo ukiwa, yani mawazo yote ukiwa na umri ule pale.
Ndio.
Na uli Maana unajua hivi mtu angekusikia ukiwa unawaza.
Ya zoo ilitokana kwamba tulitembelea mwaka 77, kama shule tulitembelea zoo moja ilikuwa inaitwa Tanzanite pale Arusha, tukiwa shule ya msingi.
Ehe. Ehe, ukiwa shule ya msingi. Ehe.
Kwa hiyo nilipoangalia nikaangalia, kaona huyu mzungu na tunamlipa shilingi, wakati ulikuwa shilingi mbili mbili, tunamlipa shilingi 2, tunakuja kuangalia kima nini nini, si na mimi nitaweza.
Ehe.
Kwa hiyo nikaliandika chini.
Shule ya msingi. Niliwaambia ukisikia mtoto anawaza, usimwambie cha, nyamaza. Usithubutu kumkemea mtoto akiwa anawaza. I told you, niliwaambia. Hebu inua tena mkono wako mpigie Bwana makofi. Angalia mawazo. Mawazo haya ni ya shule ya msingi. Anawaza kwa kiwango hicho na yametokea na yanaendelea kutokea. Hasa mtoto wako anakuambia, dadi, nitafanya hivi, mama, nitafanya basi. Tena nenda kalale, fanya homework. Acha, badala ya kumwambia fanya homework, kaa naye, discuss naye, accept yale mawazo. Mawazo ya personality development yanaanzia mbali kwenye utoto. Na Mungu awabariki wale ambao watoto wao wamewahi kutamka kitu. Kama kuna mtoto ametamka kitu, muendeleze. Hebu inua mkono wako mpigie tena Bwana makofi.
Amen.
Haleluya. Ehe.
Ya, kwa hiyo nikaandika chini pia kwamba nitakuja kujenga zoo.
Ukanoti pale kwenye daraja siku hiyo.
Likala tatu. La nne nikaandika kwanza nitakuja kujenga hospitali ambayo itakuja kusaidia watu wengine.
Ehe.
Na nimeshanunua eneo karibu la eka 17 nimeshanunua kwa sababu na mpango wa kujenga hospitali kubwa kabisa.
Umeniambia ekari 17 Mwanza.
Labda nikuulize Mr. Kasa, mawazo haya umekuwa nayo tokea ukiwa shuleni, tena shule ya msingi, na ukanoti na ukaandika. Na kwa kweli sisi ambao tunakufuatilia na Pastor Jesse tumeona karibu kila kitu ambacho umekiandika kinaenda kutimia. Na kuuliza swali, unawezaje kuiambia dunia wakati watu wanatafuta fedha kwanza ndio wakafanye kitu? Hivi ni fedha zinatangulia kwanza au ni wazo kwanza linatangulia?
Na wakati huo huo pia, wakati unajibu swali lile la mtumishi wa Mungu, nitaka sasa ueleze jinsi gani ulianza kufikia mpaka hapo ulipofikia. Yaani vikwazo gani, vipingamizi gani, maisha yako ya mwanzoni yalikuweje, mpaka darasa la ngapi?
Na ulisoma mpaka darasa la ngapi?
Haya ni mambo ya muhimu sana. Usitutajie zile degrees za sasa hivi. Nataka tuambie hayo mambo ya mwisho ambayo yamekufikisha hapo ulipofika.
Bwana Yesu apewe sifa. Labda niseme hivi kwamba kama alivyouliza mchungaji kwamba umeniuliza,
Ni pesa zinatangulia kwenye project?
okay, kinachotangulia ni wazo. Wazo ndio, fedha haiwezi kusaidia chochote kama una wazo, kwa sababu wazo ndio blueprint. Kwamba ukishakuwa na ile blueprint, yani kama ramani ya nyumba, ndipo unatafuta fedha za kujenga nyumba. Fedha huwa zinafuata ramani, ramani haifuati fedha. Kwa hiyo
Makofi, makofi ya shangwe na vigelegele.
Piga makofi hapo.
Kuna watu wanajiuliza nitapata wapi fedha? Nilishawahi kufundisha hapa nikasema dunia haina shida ya fedha, ina shida ya the quality of idea, mawazo yenye thamani kwenye maisha yetu. Hebu tuambie sasa, baada ya shule ya msingi, elimu yako?
Ni kweli kwamba nilimaliza darasa la saba. Baada ya kumaliza darasa la saba nikaingia kufanya biashara. Kwanza niliajiriwa Tanganyika Coffee pale Moshi. Nilipoajiriwa nikaangalia ile vision nilionayo, nikaangalia na mshahara naopokea, nikakuta ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo nikafanya ile kazi kwa siku 15.
Siku 15. Huyu ndiye aliajiriwa akafanya nusu mwezi. Tungempigia Bwana makofi yanayoeleweka. Alifanya nusu mwezi akaacha kazi kwa elimu hiyo hiyo ya kwako ya darasa la 7.
Nikasema ni bora niende nikachome mahindi ya kuchoma, nitakuwa na uwezo wa kutoka, yani nitakuwa na ile upenyo wa kutoka wa kufanikiwa kuliko kukaa kwenye mshahara ambao nilikuwa napewa.
Kwa hiyo uliangalia ukaona mshahara hauwezi kukufikisha kwenye maono ulionayo.
Ndio, kwa sababu nilikuwa wakati ule mshahara ulikuwa shilingi 157, mshahara wa kima cha chini, lakini mimi nilianza pata favor nikaanza na 260. Lakini pamoja na hivyo niliangalia nikakuta hataweza kunifikisha kwenye yale maono nilionao. Kwa hiyo nikaona kwamba nikikaa hapa nikishazungukwa na hii sumu ya kupokea mshahara, manake yale malengo nilionayo yatakufa. Kwa hiyo
Kwa nini unasema ni sumu ya kupokea mshahara? Uliona nini mpaka ukapelekea hiyo?
nachojua ukiajiriwa utapata kipato, chakula, kunywa, uendelee kumtumikia yule aliyekuajiri. Lakini ukijiajiri utapata utajiri.
Hebu rudia tena hii point. Unajua wengine bado wanashangaa shangaa. Hebu rudia hii point. Hii point ni nzuri sana.
Ukiajiriwa. Hata mimi na wafanyakazi huwa nawaambia lazima, Wachaga huwa anasema lazima uwe fisi aliyeingia kwenye pango lenye milango miwili, kwamba uwe na mlango mwingine wa kutokea, usiwe na mlango mmoja wa kutokea.
Yeah.
Sasa huwa nawaambia watu wale walioajiriwa, niliowaajiri, ya kwamba usitegemee mlango mmoja wa riziki, lazima napokulipa ufanye kitu kingine cha ziada,
Yeah.
kwa sababu hakuna mwajiri yoyote hata ufanye kazi UN anaweza kukulipa uwe tajiri. Utakuwa tajiri pale utakapojiajiri. Kwa
Ningepiga makofi hapo.
sababu hiyo Nilijua kwamba nikitaka kufanikiwa lazima nijiajiri. Ndio maana nifanya nikaacha ile kazi.
Oh yes. Wow, wow.
Ndio.
Na baada ya kuacha pale ni ulichukua hatua gani sasa?
Mungu akubariki sana.
Baada ya kuacha pale, kwanza nilirudi nikaenda nikalima. Nililima nyanya, nikalima vitunguu,
Huko West Kilimanjaro au wapi?
sehemu moja inaitwa Kware.
Kware,
Nikalima vitunguu, nikalima viazi vitamu, nikalima maharage. Nilipovuna nikapata 3,600,000 kwa msimu mmoja.
Kwa msimu mmoja. Makofi yanayoeleweka.
Ungesikia makofi na vigelegele.
Nikapata 3,600,000. Nikaondoka hapo
Lakini kwanza kabla hujaendelea, mmesikia ametamka alipata shilingi ngapi? Kuna vijana hapa hela zao zote zinaishia kwenye vocha tu, hata hawakumbuki walipata kiasi gani, wametumia kiasi gani. Lakini kumbuka miaka hiyo ulikuwa ni mwaka wa
85.
85, anakumbuka na kiasi ambacho amepata. Kwa nini? Ni mtu aliyekuwa anakwenda kwa malengo. Kuna fedha nyingi zinapita kwenye mikono ya watu wala hawajui. Hata leo unaonaje umepata bei gani?
Nikaanza biashara, nikawa naenda kuchukua samli Musoma, Ulezi naleta Arusha. Baadaye nikaja hapa Dar es Salaam, nilikuwa nakaa Magomeni, nikawa nanunua mafuta yale ya ng'ombe yale, wakati huo kulikuwa hamna mafuta. Napita kwenye mabucha nanunua mafuta yale ya ng'ombe, naenda na kaanga, naweka kwenye madebe, napeleka Moshi, napeleka kwenye masoko nauza. Nachukua sukari, nachukua unga wakati ule nanunua hapa napeleka. Katoka hapo nikafanya vitu vya kimaendeleo kidogo kule nyumbani, lakini nikatoka hapo nikaelekea Mwanza. Nilipofika Mwanza, sasa nilikuwa darasa la 7, nilikuwa nafanya biashara. Sasa kulikuwa kuna mambo yalitokea pale, ule mtaji ukakatika pia, lakini nikaanza na kilo 3 za nyama
Kilo 3 za nyama.
za kuchoma mishikaki.
Baada ya kuwa umepanda mpaka hapo, baadaye ukashuka kabisa,
Kwa sababu kuna mtu nilimpa pesa akaondoka nazo.
akaondoka nazo.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba
Sasa nilipofika Mwanza nikaanza na kilo 3 za nyama za mishikaki nikauza.
Bado elimu ni ile ile ya darasa la 7.
Ni darasa la 7.
nitaka kuuliza ulipata hiyo changamoto ya kwenda juu alafu ukashuka chini, lakini haikukukatisha tamaa. Ni siri yako ilikuwa ni nini pale?
Mimi ninachofikiri labda niseme tu kwamba katika maisha kile kinachotokea barabarani wakati una lengo mahali unaelekea kisikunyime kuendelea.
E roho yangu, e roho yangu, endelea mbele kwa nguvu.
Ungepiga makofi.
Kwa sababu
Hebu rudia maneno haya pamoja nami. Sema, e roho yangu,
Roho yangu endelea mbele.
endelea mbele kwa nguvu. E roho yangu, endelea mbele kwa nguvu.
Roho yangu endelea mbele.
E roho yangu, endelea mbele kwa nguvu.
Roho yangu.
Alafu inua mkono wako mpigie Bwana makofi mengi, haleluya. Ukaendelea mbele kwa nguvu, ukaanza na kilo 3 za mshikaki.
Unajua mimi ninachojua kwamba kinachotoka juu huwa kinashuka chini, kinachotoka chini kinaenda juu.
Of course.
Na kwa sababu hiyo nijua kwamba haijalishi fedha nilizokuwa nazo zimepotea, lakini bado nina uwezo wa kuanzia chini nikaenda tena juu. Na kwa sababu hiyo nikaanza na mishikaki ile, nikauza mishikaki, baadaye nikaanza kwenda kununua mpunga, nikaendelea kununua mpunga, baadaye biashara inazidi kupanda, nikafika mahali nikaanza masomo ya jioni ya sekondari. Form 1 mpaka form 2 nilisoma kwa miaka 4.
Miaka 4.
Mpaka kuja kufanya mtihani wa form 2 nilisoma kwa miaka 4 kwa sababu niko busy na biashara. Unafika unakuta topic zingine wameenda mbele, wanasema ngoja niahirishe.
Nitaendelea, nitafanya mwakani.
Ungepiga makofi kwa ajili ya jambo hili. Yeah. Kwa sababu analenga, anayo maono.
Kwa hiyo
Unaona, kusoma tu asomi hivi, lakini ana maono, hicho anachosoma aje akitumie huku. Kwa kama anaona anaweza kukiairisha ili aendelee kufanya hiki alichonacho, unaona anasonga mbele kufanya hivi. Sio watu wengi wanakutana na madigrii mengi, lakini hayafanyii kazi.
Yeah.
Kwa anakuwa anapoteza muda, baadaye angekuwa anatimiza ndoto yake na asome katika kuendeleza ile ndoto yake.
Mm-hmm.
Tungepiga makofi kwa ajili ya jambo hili.
Of course. Yeah, yeah.
niliendelea kusoma hivyo, nafanya biashara. Nikaondoka nikaenda nikasoma diploma ya theology Kenya, nafanya biashara. Nikamaliza diploma pale kule Kenya. Nikaja nikaendelea na degree ya theology ya Pan African University.
Ya theology. Okay.
Nikamaliza. Sasa hivi ndio niko naendelea na masters.
Na ni kwa nini uliamua kusoma theology?
Katika elimu zote ambazo zinajibu maisha ya mwanadamu ni theology.
Makofi. Mnipigie makofi anayeeleweka. Niliwaambia achana na kichwa cha mtheolojia. Ehe.
Theology inakuonyesha ulikotoka, ulipo, unapokwenda.
Ehe. Jesus.
Theology inakuonyesha ulipo, utakachokifanya na matokeo ya kile utakachokifanya, ambazo elimu zingine haziwezi kukupatia hicho kitu.
Yeah.
Sasa tunataka turudi kwenye yale ya impact uliyoifanya so far. Nataka tuanze kwanza na shule. Kwa yale maono ambayo uliyaweka na sasa yakaanza kutimiaje, ilikuwa kuwaje mpaka ukapata kiwanja na ni cha ukubwa gani, na ulipata vipingamizi gani na nini mpaka sasa umefikia?
Yakaanza kutimiaje kwenye implementation ya vision uliokuwa nayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda niseme hivi, niwaambie tu kwamba kufanikiwa ni rahisi kuliko kutokufanikiwa.
Makofi yanaeleweka.
Ungepiga makofi hapo.
Yaani so simple.
Hebu rudia tena eti.
So simple. Yaani kufanikiwa ni rahisi kuliko kutokufanikiwa.
My God.
Yaani so simple. Yaani ninachowaambia ni so simple.
Ungepiga makofi. Unajua watu hawataki kuamini hiyo.
Jambo la kwanza, mimi huwa siamini katika fedha.
Ehe.
Huwa naamini ya kwamba ninaye Mungu, nikiamua kufanya chochote nitaweza.
Amen. Amen.
Na huwa naamini ya kwamba popote naweza nikaanzia, popote.
Amen.
Mimi nilichofanya nilikuwa na shilingi 300,000. Na hizo 300,000 kwanza zilikuwa kwa mtu. Alafu mimi nasikia ule msukumo wa kuanza kujenga shule. Nikaondoka nikaenda nikatafuta eneo.
Kwanza ulianzia wapi? Kwa sababu hapo ndio napajua vizuri sana. Ulitengeneza nini pale nyumbani kwako kabla hujaanza ile shule? Yaani
Bwana Yesu asifiwe. Huyu anafahamu kwamba nilianza nasari hapo nyumbani kwangu. Nikaanza nasari. Wakati huo wanaendelea kuja wanafunzi pale, ilikuwa kama wanafunzi 30 majirani zangu pale. Nikawa nimempa mwalimu, nikamwambia chochote utakachopata ni cha kwako, lakini shule ni ya kwangu.
Ehe.
Chochote utakachopata ni cha kwako. Kwa hiyo tukaanza vile, na
na library
Mwaka gani huo labda?
ilikuwa mwaka 2001.
2001 juzi. Ah, wewe una habari njema.
2001. Nilichofanya mimi nilitafutia eneo. Baada ya kupata eneo
Ukaanza na hizo 300,000 sasa. Ulikuwa na 300,000 umesema.
nilikuwa na 300,000.
Mhm.
Nikapatana na yule mama alikuwa anauza eneo kwa shilingi 780,000.
la ukubwa gani?
Sasa 500,000, tuseme ni 500,000 nilikuwa sina, sababu kuna pesa ya kuandikiana. Nikamwomba Mungu, nikamwambia sasa, kwa kuwa wewe ndio nakutegemea siku zote, nahitaji usimame pamoja nami. Naenda kwa mtu fulani, naenda kumwambia nipe shilingi 500,000, alafu nipe, nimwambie na tarehe ya kumlipa, na tarehe hiyo wewe unipatia. Nikasema amina. Nikaondoka nikamfuata yule mtu, Nikamwambia sasa nilikuwa nataka uniazime shilingi 500,000 lakini nitakurudishia baada ya mwezi. Akaambia unataka sasa hivi au ni lini? Nikamwambia sasa hivi.
Ehe. Ehe.
Akaenda akanipatia. Nikaenda kaongezea na zile 300,000 zikawa 800,000. Nikaenda nikamlipa yule mama. Lakini wakati naenda akaja mtu mwingine, nilikuwa namdai pesa yangu ya miaka kama 10 hivi iliyopita.
Ehe.
Akawa ameniletea kama 450,000 tena. Nikawa nimeondoka nimeenda nazo.
My God.
Nikiwa pale pale nanunua lile eneo, akaja mwingine akasema na mimi nakuuzia katika wale wa kuweka saini.
Ehe.
Akasema na mimi nakuongezea ile hapo. Nikanunua eneo la kama ilikuwa wakati huo kama eka 7 hivi.
Lenye ukubwa wa ekari.
Kama eka 7.
Oh, wonderful.
Lakini niliendelea kuliongezea mpaka likafika eka 24.
Oh yes.
Eka 24.
Tungepiga makofi hapo.
Lakini kikubwa sana kwamba baada ya kupata lile eneo nilikuta kuna vichuguu.
Ehe.
Nikapiga matofali ya vile vichuguu.
Ehe.
Nikachoma, nilipiga mwenyewe, nikachoma mwenyewe matofali kama 16,000 kwa mikono yangu mwenyewe.
Matofali. Ehe.
Gari ya kupakia pumba za kwenda kuchoma, kwa kuwa sina pesa ya kumlipa hata mpakiaji, nilikuwa napakia mwenyewe.
Ehe.
Nikapanda mlimani kukusanya mawe mimi mwenyewe.
Ehe.
Nikakusanya kama tripu 125 kwa mikono yangu mimi mwenyewe.
Kwa mikono yako
Tungepiga makofi kwa ajili ya jambo hilo.
wenyewe ambao mnataka kukodisha magreda, sawa. Endeleeni kutafuta magreda. Ehe.
Nikafika hapo, nikaenda baada ya kuanza kukusanya hivyo vitu, nikaenda benki ya NMB.
Ehe.
Wakanikopesha 500,000. Waliponikopesha 500,000, nikaenda nikaanza msingi, nikainua maboma la madarasa matatu.
Ehe.
Nikamaliza, lakini nikabakia kupiga bati. Kwa kuwa ule mkopo ulikuwa na mwaka mmoja, nilipomaliza wakaenda kanipa 1,250,000. Nikanunua mabati, nikanunua mbao, nikaezeka. Na wakati huo nalima nyanya kwenye lile eneo. Nililima nyanya nikapata kama milioni 8 hivi.
Kwenye hilo hilo shamba.
Hilo hilo shamba. Kwa hiyo nikaongezea, nikaendelea kujenga. Nafikiri wale waliokuja Mwanza kwenye UKWATA ile ya kitaifa iliyofanyikia Mwanza ilifanyikia shuleni kwangu.
Wow.
Ya, tungepiga makofi na vigelegele.
Wow. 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 Wow.
Na hata vijana wanaokusanyika wa KKT tarehe 20 wanakusanyikia shuleni kwangu.
Wow.
Amen.
Sasa hivi na shule ambayo inaweza ikapokea watu zaidi ya 1500 na wakapata sehemu ya kulala na kuishi.
Na wakapata. My God, my.
Nataka utuambie maono gani unayo sasa kwenye hiyo shule kwa maana ya kusupport watoto na how many have you supported them?
Okay. Lile lengo ndio maana shule yangu inaitwa Kasa Charity Schools. Kwa sababu nilikuwa na nia ya kusaidia wale watoto walioshindwa kama dadangu, nilibidi nimwombe Mungu anipe neema ya kuweza kuwasaidia watoto. Kwa wale ambao wamekwisha kumaliza mpaka sasa ni zaidi ya 160 ambao wameshamaliza pale shuleni, nimewapeleka mpaka
Wale watoto yatima wanaishi kwenye mazingira
Hao ni wale ambao umewasaidia, yani walikuwa hawana ada, walikuwa yani unawasomesha bure.
hawalipi ada.
hao nilikuwa nawasomesha bure, na bado mpaka sasa wengine wako vyuo nawasomesha, wengine wako A level nawasomesha, kwa sababu mimi shule yangu imeishia O level. Lakini walioko shuleni mpaka sasa ni 138 ambao nawasupport.
Oh, tungepiga makofi na vigelegele.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hawa 138 ni wale ambao wako shuleni sasa hivi, ambao kibaje tunatenga hela kwa ajili ya kuwasupport wale, hawatoi hata senti.
ndio hawatoi hata senti. Na hata wale waliomaliza kwa mwaka natenga karibu bajeti ya milioni 58 kwa ajili ya kuwasupport.
Wale waliomaliza ambao wako high school na wengine wako vyuo vikuu.
Wale ambao wako, wengine wako vyuo, wengine wako vyuo
Na wale ambao wamemaliza university na unao wangapi? Unaweza kupata hiyo takwimu?
ni kama 28 ambao ni madaktari, na wengine wako
Okay. Kwenye fani mbalimbali.
kwenye fani mbalimbali ambao ni wengi kwa kweli, si ni wengi, wengine ni walimu, lakini madaktari ni kama 28 hivi.
Okay.
Ndio.
Na ni katika hilo eneo la shule umeshasapoti watoto wangapi mpaka kamaliza vyuo sekondari? Labda unaweza kuwa na takwimu hiyo.
Si chini ya 500.
Jamani, tungepiga makofi kwa ajili ya jambo hilo.
Si chini ya 500. Si chini ya 500.
Na ulituambia umeshasapoti wachungaji, wainjilisti, yani wanaoenda kusoma kwenye mavyuo ambao hawana support wanaweza kuwa kama wangapi?
Kama ni wachungaji ni wengi. Ya, ni zaidi ya 100. Wainjilisti ndio ambao siwezi hata kuwahesabu kwa sababu inasomesha madhehebu yote, hata wachungaji wa madhehebu yote, ili mradi wanaenda kumtumikia Mungu madhehebu yote.
Jamani, tungepiga makofi kwa ajili ya jambo hilo. Haleluya. Na kwa nini wewe ukiwa darasa la 7 ukaweza kuanza shule na kuna wasomi wana actually maprofesa na tena wana education lakini hawajaanza kuanza kitu kama hiki cha kwa tofauti, unafikiri ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda hichi ni kitu ambacho kila msomi anapaswa kujua kwamba imekuwa vigumu sana kwa wasomi kuwa matajiri kwa sababu ni waoga kuanzia chini.
Rudia tena hiyo point. Unaona? Rudia hiyo point vizuri.
Wasomi wengi wanapenda kuanzia juu, na kinachoanzia juu ni kaburi.
Rudia tena.
Tafadhali.
Rudia ni.
Kesia wai. Hebu ongea vizuri.
Wasomi wengi wanataka kuanzia juu. Sasa kinachoanzia juu siku zote ni kaburi.
Yaani kwa sababu kaburi linachimbwa kuanzia juu kwenda chini.
Lakini kwenda chini.
Okay.
Lakini kinachokwenda juu lazima kianzie chini, na wasomi wengi hawapendi kuanzia chini. Sasa hapo ndipo kinachowafanya wasomi wengi wawe watu wa kutafuta kazi badala ya kufanya biashara. Kwa hiyo ni
Okay.
Jamani, mmesikia hiyo philosophy kwamba kinachoanzia juu siku zote ni kaburi.
vigumu, kinaenda chini.
Kwa maana kaburi unaanza kuchimba kuanzia juu unaenda chini, si ndio?
Juu
Kinachoanzia juu kwenda chini ni kaburi.
kaburi.
Lakini
Kwa hiyo sasa unasema hiyo imefanya wasomi wengi wakimaliza kusoma wanatamani kwenda kuajiriwa na sio kuanzia chini ili na wenyewe waanze kuajiri.
Unajua, labda niseme hivi,
ni wapi wanapokosea?
wana hofu ya kuriski, sababu unakuta wanapiga hesabu, wanaangalia na riski zilizoko kwenye kile kitu wanachokifanya.
Risk management. Wanasomea kabisa mambo ya risk management kwa namna ya kupata.
Sasa
Wanachukua tahadhari.
mafanikio ni matokeo ya kujitoa muhanga.
Rudia tena hiyo point. Rudia tena hiyo.
Yaani mafanikio ni matokeo ya kutoa maamuzi ya kujitoa muhanga, kuhakikisha kwamba unafika kwenye lengo ambalo unataka kufika. Sasa wasomi wengi ni waoga wa kujitoa muhanga, wa kuriski. Lakini ndio maana ukuta watu ambao hawajasoma ni rahisi sana kufanikiwa, kwa sababu wakilianzisha ni mpaka lifike.
Jamani, haya makofi hayatoshi, ungepiga makofi zaidi ya hapo.
Kwa hiyo engineer uko kwenye danger zone. Pamoja na engineering yako ya electronics na hesabu nyingi umesoma na unajua hesabu balaa. Sasa hiyo ndio shida.
Ndio.
Na jambo lingine unafikiri ni nini ambalo pengine ilikusaidia wewe ukaanza shule?
Mimi nachofikiri kwamba kisha kuwa na nia na wakachukua hatua za utekelezaji, lazima utafanikiwa. Vikwazo vipo, Wakati mgumu upo, lakini haudumu, ila wavumilivu ndio wanaodumu.
Rudia tena hiyo sentence, hiyo nimeipenda.
Oh yes.
Unasema vikwazo?
Katika kila jambo utakalotaka kulifanya, vikwazo vipo. Wakati mgumu upo, lakini haudumu, ila mvumilivu ndio atakayedumu na kufika kwenye pointi ya mafanikio.
Tungepiga makofi hapo, makofi hayatoshi.
Na kwa sababu hiyo kwamba unapotaka kuanzisha biashara yoyote, kwanza mimi wakati nawaambia watu nataka kujenga shule, nilienda kuchora ramani, nikampelekea mtu wa BQ. Mtu wa BQ akapiga hesabu zake akaleta 1.6 B.
Ehe.
Alafu akaniuliza, je, unafahamu, unaona hesabu yako ya ujenzi ndio hiyo? Nikamwambia ni sawa. Nikamwambia unafahamu ni kiasi gani? Nikamwambia ndio. Nikamwambia ni shilingi ngapi hizo? Nikamwambia ni bilioni 1.6. Akacheka, akamwambia mbona umecheka wakati ni hela kidogo tu. Lakini wakati huo nimekopa shilingi milioni 1,200,000 ya kwenda kuchora ramani. Lakini mimi naona bilioni 1.6 ni hela kidogo sana. Kwa sababu naye Bwana wa mabwana,
Hallelujah.
Haleluya.
na naamini ya kwamba nikiwa naye hakuna chochote ambacho kitanizuia kufika pale ninapotaka kufika. Labda niseme hivi, ikiwa umempa Yesu maisha ukashindwa kufanikiwa, kweli hata mbinguni unawezekana ukashindwa kuingia.
Kwa nini unasema neno zito kama hilo?
Unajua kitendo cha kumpa Yesu maisha ni kitendo cha mafanikio. Wewe kumpa Yesu maisha si faida ya Mungu, najua ni faida ya kwako, kwa sababu Mungu atabaki kuwa Mungu. Ukimwamini usimwamini atabaki kuwa Mungu. Lakini kitendo cha wewe kumwamini ni kitendo cha kwamba hakuna kitakacho kuzuia kufika pale unapotaka kufika.
Roho yangu endelea mbele Bwana.
Ningesikia makofi na vigelegele. Amen.
Hallelujah.
Na kwa sababu hiyo ukishampa Yesu maisha, usisikilize ya watu, angalia ahadi za Yesu. Kwa sababu
Ngoja rudi tena. Kwa nini asisikilize ya watu? Kwa nini? Ni wewe umejifunza nini? Ni kitu gani kilifanya mpaka ukasema sentence hiyo?
ninajifunza kwa sababu hakuna mtu yote niliyemshirikisha masuala ambayo au hatua niliyofikia. Labda ni mke wangu tu ndio alikuwa ananitia moyo, lakini mpaka rafiki zangu alibidi afanye, akatuma rafiki yangu mwingine akamwambia niende mwambie Kasa hicho kitu anachotaka kukifanya hataweza, mtaji wake utaishia huko. Sasa yule rafiki yangu alipoona imani yangu ni kali, naye akaogopa kuja kuniambia, kwa sababu anajua kwamba mimi ni mtu ambaye nikishamwamini Mungu ninaamini yatafanyika na yatafanyika.
Ehe.
Oh, ingesikia makofi na vigelegele. Hallelujah.
Kwa hiyo nilichofanya mimi nilianza katika udogo huo, nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Nilikuwa nataka kuchukua mkopo benki, na benki kanilazimisha kwamba lazima ufanye
Analysis.
wanaita valuation, sio?
Ndio evaluation.
Valuation.
Tathmini.
Na nikafanya, nikapata kwanza shule peke yake bilioni 3.9.
My God.
Yaani ulipoanzia na ile 300,000, ngoja turudi nyuma.
Yani
Ulikuwa na 300,000 ukaenda kukopa 500,000.
ndio.
Baadaye mwenzako deni lako likaja 450,000. Ukaanzia hapo ukabeba mawe na nini. Baadaye baada ya miaka mingapi thamani ya shule ilikuwa bilioni 3?
Ya make shule nimeanza kujenga tangu 2004 mpaka sasa nilipofanya mwaka jana ina karibu bilioni, kwa sababu ni bilioni 3.96, karibu almost bilioni
Toka 2004
Karibu bilioni 4.
4.
na mwaka jana ni 2017. Hiyo ni kama miaka 10 na 14.
Ndio.
2004, kama 14 tuseme.
Yeah.
Imesha kwenda mpaka imefika bilioni 3, ni kama bilioni 4 kasoro.
Yeah.
Jamani, tungepiga makofi na vigelegele. Na hii yote ulianzia kwenye 300,000.
Like
Ndio. Ndio.
Wow. Mwambie mwenzako hujachelewa. Wewe mbona wewe una milioni 1, wewe ni tajiri sana. Mwambie mwenzako mbona wewe una hela nyingi sana.
kabisa.
Mwenzako alianzia 300,000, lakini miaka 10 na baadaye tayari kile alichokuwa anachekwa na yule mtu alikuwa anamwandikia au mchorea ramani kwamba utapataje hiyo bilioni zote hizi, leo hii anamiliki mara mbili au tatu ya hiyo.
Ni billions.
Tungepiga makofi kwa ajili ya jambo hili. Sasa kuna watu wengi wanatamani kufanya vitu kama vya kwako. Najua katika miaka hii toka 78 mpaka leo kuna masomo mengi unaweza kuwafundisha watu. Unaweza kusema nini? Angalau mambo matano. Unaweza kuelezea nini? Angalau mambo matano.
Jambo la kwanza kama unataka kufanikiwa lazima uwe na ndoto ya kitu unachotaka kuwa, kwa sababu mafanikio hayaji kutokana na dhahabu, mafanikio hayaji kutokana na almasi, mafanikio hayaji kutokana labda na fedha. Mafanikio yanatokana na wazo ulionalo katika fikra, kwa sababu fikra ndiyo kiwanda cha kuzalisha mafanikio. Kwa hiyo
Jamani, rudia tena hiyo sentence. Rudia kabla tujaipigia makofi. Rudia tena hiyo sentence.
naweza nasema kwamba fikra yani ni factory ya kuzalisha mafanikio.
Tungepiga makofi kwa ajili ya jambo hilo.
Lakini utafanikiwa kama unajua unapoelekea, unapokwenda. Hivi vingine fedha, dhahabu vitasapoti baada ya wewe kujua unakoelekea. Yaani ni kama gari inayokuja inakukuta barabarani, lakini wewe ndio uliopanga safari, inakusaidia kukupeleka kwenye ile safari unakoelekea. Kwa sababu hiyo, jambo la kwanza lazima uwe na picha halisi, ile mental picture ambayo unapaswa yani iwe clear kwamba unataka kwenda wapi. Jambo la pili, lazima uwe na shauku ya kweli ya kutaka kufika pale unapotaka, kwenye kilele cha ile picha unayoiona. Jambo la tatu,
Kwa nini shauku? Kwa nini shauku?
tunasema labda niseme hivi, unaweza ukawa tajiri, yani unaweza ukasoma ukawa tajiri na unaweza usisome ukawa tajiri, lakini huwezi kuwa tajiri kama una shauku ya kuwa tajiri.
Shauku inasaidia nini? Rudia tena hiyo sentence. Rudia hiyo sentence vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani niseme hivi, unaweza ukafanikiwa ukiwa msomi na unaweza ukafanikiwa bila kuwa msomi, lakini kamwe huwezi kufanikiwa kama huna determination ya kufanikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo ile shauku iliyoko ndani yako ndio itakayokusukuma kila siku kufikia ile picha ulionayo ya mafanikio. Na hata kama mazingira yanaruhusu, lakini kama huna picha ya mahali unapokwenda, mazingira hawezi kukusaidia. Ndio maana mfano pale Mwanza au Shinyanga, wale wazee walikuwa wanachezea kete za almasi, almasi kama kete, wanachezea bao kwa sababu walikuwa na utajiri mkononi, lakini hawajui wautumie vipi kuwapeleka mahali fulani.
Of course.
Kwa hiyo waliona kwenye bao wakaishia pale kwenye bao. Lakini kwa mtu ambaye unataka kufanikiwa, kitu cha kwanza lazima uwe na mental picture ya mahali unapokwenda. Lakini kitu cha pili determination. Jambo la tatu ni hatua za uchukue hatua za kiutendaji, hata kama ni hizo ndogo, hizo ndogo. Yani mafanikio, labda niseme, nitoe mfano huu ulio rahisi. Ni sasa na mtu aliyepanga kusafiri maili nyingi, lakini Hatua ya kusafiri inaanzia kwenye pale anaposhusha kutoka kitandani.
Hata kutoka kitandani kwake. Ndio.
Kwa hiyo pale unaposhusha ule mguu wa kwanza kitandani, ndio hatua za mafanikio za safari zinaanza. Ndivyo yalivyo mafanikio, kwamba unaweza ukaanza popote. Ukaanza na vitumbua, ni hatua ya kwenda safari kubwa unayotaka kwenda.
Mishikaki ya kilo 3
Ukaanza na mchicha, ni hatua ya kwanza unakotaka kwenda. Ukaanza na ufugaji wa kuku, ni hatua unayotaka kuanza. Na mimi nataka niseme hivi,
Kwa hiyo kimsingi watu wasidharau kuanzia padogo, mahali popote.
mahali popote.
ukidharau kuanzia chini utakufa na wazo la kuanzia juu.
Hem, rudia tena hiyo sentence. Hem, rudia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani siku yote kwamba ukidharau kuanzia chini, wewe una nia ya kuanzia juu, utakufa na wazo la kuanzia juu. Lakini yule mwenye wazo la kuanzia chini, lakini anaona kwamba nitakwenda juu, atakwenda juu, kwa sababu anaweka msingi wa kupanda.
Oh, yeah.
Na huu ndio msingi wa kimungu, kwa sababu Mungu asema nitakuinua kutoka utukufu kwenda utukufu.
Of course.
Na alikuwa ni Ezekiel yule alionyeshwa maji, alikuwa ni Isaya maji, akaambiwa vuka maji, yamefika wapi? Akasema yako kwenye viwiko.
Ni Ezekiel 48.
Ezekiel.
Ezekiel akaambiwa vuka maji, akasema yako kwenye viwiko.
48.
Akaambiwa rudi tena vuka, akasema yako kwenye magoti.
Magoti, yeah.
Ruka tena, akafika yako kiunoni. Ruka tena, yako shingoni.
Yeah.
Ruka tena, akamwambia siwezi kuyaruka tena, kwa sababu Mungu ni Mungu wa kuinua kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine.
Yeah. Heshima. Yeah.
Ukiimarika katika kiwango hiki, anakuamini, anakupeleka kiwango kingine.
Personality.
Ukiimarika katika hicho kiwango, anakuinua, anakupeleka kiwango kingine, mpaka uje kuwa wa kulisha mataifa.
Personality development.
Oh, tungesikia makofi na vigelegele.
Personality development. Yeah.
Jambo la nne. Umesema la kwanza ni kuwa na dream.
Ya sasa ukisha determination.
Ya pili kuwa na determination.
Ya tatu ni kuchukua hatua za kiutendaji.
Ya tatu kuchukua hatua. Ya nne
La nne ni matokeo, kufika kwenye matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Na labda niwaambie hivi, ni wazi ni hivi, hata kama Mungu amekuahidi baraka nyingi sana, lakini huwa tunasema kuna kitu tunasema triple P: promise, problem, provision.
Hebu rudia tena. Promise.
Promise, problem, provision, kwamba akikuahidi kuna mahali pa kupita kwenye problem, kwamba hapa lazima
Kwenye problem.
takuwa na changamoto.
ukazane, changamoto zipo, lakini cha msingi angalia kule unakoelekea.
Ushuke kutoka kule kama wewe ulivyobaki na kilo 3 za mishikaki ya nyama. That is a problem.
Ndio problem.
Okay.
Na unaweza kutana na vitu barabarani vya kukushusha moyo, vya kukuangusha, lakini cha msingi ni hivi, kama unajua mahali unakwenda utakwenda, na hakuna kukuzuia.
Kwa hiyo sasa nguvu inayokusukuma kufanikiwa, unaangalia yale matokeo ya mwisho.
E roho yangu.
Ndio, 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 ndio,
Vile utakavyokuwa, jinsi utakavyolipwa, jinsi utakavyoenjoy. Kwa hiki cha kuuza mishikaki hakikusumbui sana kwa sababu wewe unayo ndoto.
ndio.
Tungepiga makofi kwa ajili ya jambo hilo.
E roho yangu, endelea mbele kwa nguvu.
Ya, kwa sababu hiyo basi kwamba ukishakuwa na wazo ukawa na ile shauku ya utendaji, ukaingia kwenye utendaji, changamoto utakutana nazo, nisikudanganye.
Kutana na problems.
Hata kwenda mbinguni Yesu alisema wenye nguvu ndio atakaofanya nini? Na hata eneo la mafanikio ya namna iwayo yote lazima kuyapambania, lazima kuyapambania. Na kwa sababu hiyo hakuna mafanikio ya kupata kirahisi. Lazima ujitoe, lazima ufanye kazi. Na nikupongeze sana kwa sababu hata sisi kule Mwanza ndivyo tunavyofanya. Tuna ibada ya alfajiri, tuna ibada ya jioni. Unajua maana yake ni nini? Unaanza na Mungu Kutoka hapo Mungu anakuachia, na hii ni ndivyo alivyofanya Mungu kwa Adam. Alipomwambia fanya kazi, Mungu aliheshimu muda kufanya kazi ya kumtembelea mchana.
Alikuja jioni.
Alimtembelea jioni.
Ningesikia makofi.
Wakakaa kama tulivyo hivi, wakaelezana ni wapi alipokwama, alafu akampa mbinu zingine za kuendelea na hiyo kazi kesho.
Sasa Bwana Albert, ninajua na muda unaendelea. Nataka ulisema moja ya karakta ambayo inaku attract au mtu ambaye anakuvutia sana kwenye Biblia ni Ibrahim. Na kwa nini ulivutiwa na Ibrahim na unaweza kusema nini kwa hao wanaokusikiliza? Unajua watu wanakusikiliza kutoka mataifa mbalimbali, najua wengine marafiki zetu Ulaya, Amerika, Asia na nchi zingine za Afrika. Unaweza kusema nini? Na wengine uko live actually kwenye redio, kuna watu wengi wanakusikiliza kwenye madaladala na sehemu mbalimbali kwenye magari. Unaweza kusema nini kulinganisha maisha ya Ibrahim na maisha ya kwako, na unataka kusema nini kwa hao wanaokusikiliza wakati tunaelekea mwisho mwisho?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua, niseme hivi, huwezi kuwa chochote kama huna yoyote unayemwangalia kama unavyotaka kuwa. Lazima awepo role model.
Role model.
Sasa mimi role model wangu alikuwa ni Ibrahim. Nitaka niwe na watu msaada kama Ibrahim alivyokuwa msaada kwa watu. Nilikuwa nataka niposesi mifugo kama alivyokuwa na miliki. Nilikuwa nataka ni watajiri wa kwenye uchumi, kwa sababu unaweza ukawa kiongozi, watu wasema uongozi ni nguvu, uchumi ni nguvu, lakini nguvu ya uchumi inazidi nguvu ya uongozi. Kwa hiyo lazima hapa pawe sawa sawa.
Yeah. Of course.
Kwa hiyo nikatamani kuwa na nguvu ya uchumi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio napigana, na sihitaji tu nitambulike Mwanza, nitambulike Tanzania tu, hapana. Niweze kufikia Afrika nzima. Hiyo ndio kitu ambacho nakiangalia zaidi.
Sasa unawaambia nini hao wanaokusikiliza?
Ni rahisi kufanikiwa kabisa, yani so simple. Na hakikishia kabisa, ukishakuwa na Yesu ni rahisi sana. Achana na ile mambo ya kusubiri baraka za kushuka kama mvua, hakunaga hizo. Hakunaga hizo. Ukishampa Yesu maisha, hatua unayopaswa kufuata ni kufanya kazi. Kristo anaachilia baraka zake juu ya zile kazi unazozifanya, na kadri unavyohudumia watu wengi zaidi, kwa sababu kipimo chetu cha kuinuliwa ni watu tunaowahudumia.
Yeah.
Kadri unavyohudumia watu wengi zaidi, ndivyo kuinuka kwako kutakavyokuwa.
I like that.
Kama ukihudumia watu 50, mwingine akahudumia watu 100, mwingine akahudumia watu 300, yule wa 300 lazima atakuwa na mafanikio zaidi kuliko aliyehudumia watu 50. Kwa hiyo shauku yangu kubwa ni kuzidi kuhudumia watu wengi zaidi ili niweze kukua zaidi kiuchumi.
Amen. Amen.
Mr. Kasa, tunazungumza juu ya roho yangu endelea mbele kwa nguvu, na tunazungumza juu ya personality development. Ndio mada yetu kubwa tunaendelea nayo katika wiki hii, na wewe unatuangalia kwa YouTube kule Mwanza na ikakupelekea kuja mpaka hapa. Mambo mawili. Kwanza, namna gani ibada ya asubuhi na jioni imekuwa inspiration kule kwenu Mwanza ilivyowasaidia na wewe binafsi, moja. Mbili, ni namna gani ambavyo umewezaje ku develop personality yako kutoka kwenye Uislamu, kutoka darasa la 7 mpaka sasa unafanya masters degree, na unawezaje kuambia watu? Kuna wengine ambao wamefika mahali wametulia, yani wamenyamaza kimya. Wewe ulikuwa una kilo 3 za nyama kwa ajili ya kuchoma misikaki, lakini personality yako haikuishia hapo. Still ulikuwa unajaribu kwenda mahali pengine. Ndio hiyo umetuambia juu ya promise, problem and provision. Unataka kusema nini?
Kitu ambacho naweza nikasema kweli kwamba nirudie tena kwamba kikubwa sana ndugu zangu katika Kristo, hata Yesu hawezi kukusaidia kama una maono. Kama una maono ndipo unamwalika Mungu katika maisha yako kukusaidia katika hayo maono.
Kwa maono ni kitu muhimu sana, na maono upasi kuangalia fulani alishindwa au fulani aliweza. Kama unataka kufanikiwa, kwanza ndani yako kuwe na msukumo wa kuyafikia. Lakini kama kuna mtu ambaye unaona anafanya vizuri zaidi, iga kwake kuendelea kufanya vizuri zaidi. Lakini ni kweli kwamba, na nawahakikishia kwamba hakuna chochote ambacho utataka kukifanya chini ya jua kishindikane kufanyika, ili mradi una Yesu.
Ya, ungepiga makofi.
Hakuna. Mimi sijawahi kuona na siamini kama nitawahi kuona, kwa sababu ninachokipanga ninamhusisha Mungu, naanza hatua ndogo hizo, ananishika mkono, ananifikisha kwenye lengo. Kwa hiyo sijawahi kuona kitu sijawahi, niseme kweli, sijawahi kuona kitu ambacho nilipanga kisifanikiwe. Sijawahi.
Amen.
Yaani sijawahi. Na mimi nina uhakika hata wewe ukipanga utafanikiwa. Shida moja ya watu wengi wanakuwa, labda nitoe mfano huu. Mimi nimejifunza pia, nitakuja kwenye hili la hapa, lakini nimejifunza mimi nilikuwa mfugaji. Kuna kuku ambaye alikuwa anatotoa sana vifaranga, alafu wa pili alikuwa mara nyingi atotoi wote, lakini watatu alikuwa mara nyingi anaozesha mayai yote. Sasa nikabidi nifuatilie tabia za wale kuku watatu. Huyu mmoja yule ambaye anatotoa watoto wote, nilikuta kwamba akiatamia anakuwa na kazi ya kugeuza yale mayai wakati wote, na akitoka anatoka mara moja tu kwenda kutafuta chakula na kujisaidia na kurudi pale mpaka kesho yake tena. Huyu wa pili alikuwa na tabia inayofanana na huyu wa kwanza ya kukaa kwenye kiota, lakini alikuwa
Hageuzi mayai,
hageuzi mayai. Huyu wa tatu yeye kila saa alikuwa ni kutoka kuingia, kutoka kuingia, yani kupiga misele.
anapiga misele,
Sasa nilichojifunza, huyu alijua kwamba anahitaji watoto, kwa hiyo lazima niatamie haya mayai ipasavyo.
mmeshaniharibu.
Huyu wa pili, lakini pamoja na kuatamia akawa anayazungusha kuhakikisha yote yanapata joto. Huyu wa pili akawa yeye akikaa pale amekaa, swala la kugeuza mayai halipo.
Alimuhusu
Sasa kwa hiyo akaangua vifaranga nusu kwa yale mayai alikuwa anapata nini? Yanapata joto.
joto.
Yule watatu kwa sababu ya kutoka kuingia, kutoka kuingia, hakuweza kuangua hata kifaranga kimoja. Sasa labda nikwambie hivi, nilichojifunza, penye maono kuna nguvu ya kuyafanikisha hapo hapo, lakini kuna nguvu ya kuua hapo hapo.
Okay.
Kama ilivyo kwenye kiota kwamba nguvu ya kufanya mayai yale yafanikiwe ni ile joto la mama. Nguvu ya kuua yale mayai yasifanikiwe ni ile baridi.
Yeah.
Sasa kinachofanya watu wengi wasifanikiwe, hawatamii maono yao ipasavyo, hawayapiganii maono yao ipasavyo, hawayafanyii maono yao kazi ipasavyo.
Yeah.
Yani kila saa hawakai wakihakikisha kwamba maono yao yanapata joto, yanapata joto, ya kwamba hakuna nguvu ya nje itakayofanya yale mayai yapigwe au yale maono yao yapigwe. Kwa hiyo wanakaa, mimi nijifunza. Kwa hiyo nikakaa nikachukua ile tabia yule kuku wa kwanza ya kwamba nikiazimia kufanya jambo lolote lazima niatamie na kuhakikisha kila
Lazima watamie.
Ungepiga makofi.
saa nafanya lile jambo, nikihakikisha kwamba sichoki kulifanyia kazi lile wazo nililonalo kila wakati. Kwa sababu Usipofanya hivyo, itatokea sauti hapa kwambia, si fulani alitaka kufanya kama wewe akashindwa.
Na akashindwa, wewe unahangaika nini?
Unahangaika nini? Na hao wako wengi sana.
Lala. Yeah.
Sasa mimi nachotaka niwaambie kabisa kwamba
Don't allow any person to silence your personality.
yani niseme hivi, haya niliyoyazungumza ukaenda ukayafanyia kazi, ukaanza chini, baada ya miezi 6 mtumishi wakuletee majawabu.
Hallelujah, hallelujah. Na mimi niko hapa nasema nasubiri majawabu kwa jina la Yesu.
Miezi 6 tu, uhitaji hata miaka, miezi 6 tu. Wazo lolote ulilonalo, wazo lolote ulilonalo, unaanza kuanzia popote, ili mradi una kiu ya kufika pale unapotaka kufika na ukafika. Na nachompenda Mungu, haangalii ni mzee, haangalii ni kijana, haangalii ni mtoto. Si mnakumbuka kuna wazee walienda kwenye mkutano wa Yesu, lakini kijana mmoja mfanyabiashara akaenda na samaki, akaenda na mikate. Tena Biblia inatuambia ni mtoto.
Yeah.
Ni mtoto. Yesu akaacha kufanya kazi na watu wazima, akafanya na yule mtoto, wakalisha kundi la watu. Kwa hiyo kwa namna wao yote, ili mradi unajitambua nini unachotaka kufanya, Kristo atafanya kazi pamoja na wewe.
Oh, wow, wow, wow.
Powerful.
Hayo makofi hayatoshi. Ungepiga tena yanaeleweka. Hallelujah.
Powerful.
Jesus.
Ya angalii mtoto, angalii mtu mzima, angalii ni mzee, ili mradi.
Anatafuta partner
Na niwahakikishie,
Hata kama ana visamaki viwili
na samaki wachache.
na mikate michache.
Mchache.
labda niwaambie, naandika kitabu cha uhusiano wa Mungu na mfanyabiashara.
Wow.
Mfanyabiashara au wa mchicha, au wa nyanya, au wa nguo, au wa magari, anafanya kazi ya Mungu 100%. Moyo wa Mungu umeambatana na mfanyabiashara kuliko jinsi ambavyo unaweza kufikiri. Na mimi ningeomba kweli kwamba ukitaka kufanikiwa na kugusa moyo wa Mungu, uwe na roho ya biashara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe na roho ya biashara. Na mchungaji, hata wewe unachofanya hapa ni biashara ya Yesu unaifanya.
Amen.
Unapoifanya vizuri ndipo maana watu wako hapa mpaka saa hizi, sio? Ni biashara. Na niseme hivi, ukishakuwa na mawazo ya kibiashara, umemkaribisha Mungu kwenye maisha yako kufanya pamoja na wewe.
Yaani unachotafuta hapa kusema kuwa na ile mentality, yani ule mfumo wa kufikiri kama mfanyabiashara anavyofikiri.
Labda niseme hivi, labda inawezekana hukunielewa vizuri, labda ni hivi.
Kwa sababu kuna watu wanaweza kufikiri
Mfanyabiashara siku zote anatafuta kuhudumia watu hata kama hajui. Yeye anatafuta faida, lakini kweli mbele za Mungu anahudumia watu wa Mungu. Ndio maana kwenye Luka 19 Yesu alitoa mfano wa wale wafanya biashara kwamba yule bwana alienda kutafuta ufalme,
Mfano wa wafanyabiashara. Yeah.
akaita wale watumwa, walikuwa watumwa wake, akawapatia
Kawapatia talanta.
Talanta.
talanta, anasema mafungu 10 ya fedha, kila mmoja alimpa labda 100,000 moja.
Yeah.
Yule aliyekuja akakuta fungu lake limeleta mafungu 10 zaidi, alimwambia miliki miji 10, kwa sababu uwezo wa mtu unapimwa kulingana na faida aliyoipata kuhudumia watu.
Akamiliki miji.
Huwezi kupata faida kama uhudumii watu. Kwa hiyo faida, ukitaka kufanikiwa au ukitaka kupata faida inakuja baada ya kuhudumia watu. Maana yake kwamba fedha
Fedha ni matokeo.
ni matokeo ya kuhudumia baada ya kuhudumia watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana nyingine naweza kusema kwamba ikiwa unataka kufanikiwa, usiombe pesa za kuokota barabarani. Omba Mungu akupe watu wa kuwahudumia, tena maelfu kwa maelfu, maelfu kwa maelfu.
Kwa sababu unavyohudumia watu wengi zaidi ndivyo utakavyofanikiwa zaidi.
Hiyo hata kama unatoa mama ntilie, hata kama ni juisi.
Yaani ukiwa mama mtilie namba 1 akahudumia watu 50. Mama mtilie namba 2 akahudumia watu 150. Mama mtilie namba 3 akahudumia watu 500. Wote ni kazi ya mama ntilie. Huyu wa 500 atakuwa tajiri kuliko huyu wa 50.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani so simple kufanikiwa. Yaani hivi rahisi sana yani.
Amen.
Natamani ningekuwa mimi wewe. Yaani rahisi mno.
Sasa tuambie namna gani ambavyo huduma hii imekugusa kwa wakati.
Bwana Yesu apewe sifa. Unajua niseme kweli. Jambo la kwanza niwapongeze kwanza kwa mahali mnapomwabudia Mungu. Tukiwa kule Mwanza, mimi naangalia kwenye YouTube. Hii madhabahu si ya kawaida. Nyewe mnaiona ya kawaida, lakini inadhihirisha Mungu mnayemtumikia, ya kwamba ni Mungu aliye hai. Ni Mungu aliye hai. Lakini jambo la pili pia ni kushukuru sana kwa sababu nilikuwa ni mfuasi wako tangu kule Kariakoo.
Kariakoo.
Nimejifunza mengi kwako. Una moyo wa kusaidia watu. Na mwanadamu kama hakupata information ni mbaya kuliko mnyama. Lakini mwanadamu anakuwa mwanadamu kweli pale anapopata information sahihi na akaziweka kwenye matendo hizo information alizozipata.
Yapigia makofi.
Na niweze kusema hii madhabahu inatoa taarifa ambazo ni sahihi.
Amen.
Yaani achana na ile, sikilizeni waambie ndugu zangu, usitafute pesa za miujiza. Acha uambiwe upewe mambo yaliyo sahihi ya kibibilia. Unafanya biashara, Mungu anakufundisha njia ya kupata faida, anakuelekeza njia ya kuendea. Hapo ndipo kuinuliwa. Hata ukimwambia mtu kwamba umeinuliwa, watu wanasema yuko Mungu anayeinua. Lakini ikikutana na wewe umepata pesa from nowhere, sijui kazi unayoifanya, hata ukiniambia ni Mungu aliyekubariki, siwezi kumpa huyo Mungu utukufu ipasavyo. Najua nahitaji kuona Mungu amekuinua kutoka kwenye mchicha, akakupandisha kwenda kwenye nyama, akakupeleka, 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 ukaanza kuuza magari, ukaanza wako watu hapa wanaenda kuihudumia Tanzania, unajua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hamwezi kupokea taarifa zenye nguvu kiasi hicho alafu mkawa watu wa kawaida. Labda wewe utamani kuwa mtu wa kawaida, lakini mimi ninayesikia nabarikiwa na kuinuliwa sana
Amen.
Amen.
kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naomba Mungu azidi kubariki na kukupa mafunuo, kwa sababu kuna mafunuo mengine ambayo unafundisha, nasema hao watu wanaosikia ni wale wanasema amina tu, wanatoka ama anaenda kufanyia kazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Ulize mwenzako, yani unasikia tu au uko tayari kufanyia kazi?
Amen.
Labda niseme kitu hiki ambacho ni muhimu sana, muhimu sana. Kuishi, wanadamu tunaoishi na wengine tunaingia kanisani, tuna watu wa level tatu. Level ya kwanza ni ile watu wanaishia kwenye level ya mimea, tunaita vegetative level, ya kwamba yuko hapa duniani kula, kunywa, anazaa watoto wa kike na kiume, anakufa.
Kwa heri marehemu huyo.
Level ya tatu ni level ya animal level, yani level ya mnyama. Yeye anapanda tu grade kidogo ya kuwa na hisia, anakula, anakunywa, anazaa watoto wa kike na kiume, anakuwa na hisia, anakufa. Level ya tatu ya watu ambao wamemjua Yesu ni transcendental level ya kuleta mapinduzi katika maisha ya wanadamu.
Hallelujah.
Amen.
Ukiondoka duniani unaacha alama, uambie usomee tu kwamba alizaa watoto akaacha wajukuu akaacha vitukuu.
Unaacha kitu.
Hata kuku anaacha vitukuu, hata kuku anaacha vitukuu. Level ya mtu anayempenda Yesu, anayempa Yesu maisha, lazima iende kwenye transcendental level, kwamba anabadilisha maisha ya watu, anagusa maisha ya watu.
Amen. Amen.
Akiondoka duniani, hata akifa atakuwa anaishi juu ya kaburi kwa sababu ya mambo aliyoyafanya huku nyuma. Na mimi natamani kuona kweli kwamba watu wote waliompa Yesu maisha, usiishie hizo level mbili za nyuma, level ya mimea, level ya mnyama. Hapana, ifikia level ya transcendental level ambayo ni ya watu waliomjua Yesu, wanaingia kwenye ulimwengu wa roho, wanapakua, wanaleta kwenye ulimwengu uliohalisia kuwapa watu wa
Hallelujah.
Amen.
Mungu.
Amen. Amen.
Asante sana Mr. Kasa. Na umenikumbusha hapa, kuna wakati nilishafundisha hapa kwamba angalau ukifa usiitwe marehemu, ufe na cheo cha hayati. Tukikumbuka tuseme hayati katika mambo ambayo uliwahi kufanya kwenye personality development. Mr. Kasa, nakushukuru sana. Na sasa mmeanzisha ibada ya asubuhi na jioni pale Mwanza.
Ndiyo.
Ni baada ya hii ya kwetu huku Dar es Salaam au ilikuwepo tangu zamani?
Naam.
Ni baada ya ibada hizi za asubuhi na jioni mkapata nafasi ya kuwa motivated au ilikuwepo tangu miaka hiyo ya zamani?
Ya asubuhi ni tuna miaka kama 20 sasa. Ya asubuhi tuna miaka kama yake, tulianza 1999 nafikiri.
99.
99 inaendelea.
Na sasa inaendelea. Asubuhi mnakutana na jioni mnakutana.
Hapa jioni si siku zote, labda tuwe na semina ya jioni, lakini jioni tunakutana siku ya Jumatano na siku ya Jumapili.
Yeah. Okay.
Lakini labda tukiwa na semina ndio tunafanya kwa mfululizo. Lakini mimi nasema Mungu awabariki sana kwamba yani usipofanikiwa kweli nitasikitika sana.
Niruhusu niwe na bakora.
Lakini niseme pia, na hili ni la kweli, ndivyo lilivyo. Katika wale watu watatu Yesu aliozungumzia walioleta majawabu ya kutoa mjumuisho wa kazi walioifanya au kutoa mahesabu ya faida waliopata, yule mmoja aliweka talanta kwenye nini?
Kwenye mchanga.
Hiyo.
Akaambiwa anyang'anywe, alafu atupe wapi? Sasa ndio maana huwa naamini kwamba ukifa wewe ukisema una Yesu lakini hujatumia talanta zako kunufaisha wengine, inawezekana kabisa usiingie mbinguni.
Kwenye giza. Mr. Kasa, Mungu akubariki sana na tuna furaha kubwa kwa ajili yako. Na tunakushukuru sana Pastor Jesse, muda wetu umekwisha. Lakini tuna kijana hapa, yeye ni engineer na pengine amesikia inspirational life yako, na kabla sijafunga mjadala anataka kusema nini tena kwa vijana wenzake. Karibu engineer, good luck.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, nimenyamaza hapa muda wote kwa sababu kuna mambo ambayo ameyazungumza hapa baba yetu hapa ambayo yamenitia moyo sana, na kuna mambo machache ambayo nitayasema kama ambayo nimeelewa na kuyapokea kutoka kwenye huu mjadala tuliokuwa nao hapa. Jambo la kwanza kabisa ambalo ni kubwa kuliko yote, mtumishi umeongea mengi sana, lakini kuna hili moja ninaomba tu vijana wenzangu na yeyote ambaye alikuwa anasikia asilisahau. Inawezekana labda ulipoteza hii point. Kuna point moja alikuwa anazungumza wakati anaanza kabisa, akasema walipita kwenye shida fulani kwenye familia, na ile shida waliopita kwenye familia, kutokea kwenye ile shida hakukata tamaa, hakukuzaliwa yeye kupoteza mwelekeo kwenye maisha yake, hakukuzaliwa hali ya yeye kuona kwamba watu wanaishiaga hapa.
Of course.
Kilichozaliwa vilizaliwa vitu viwili, na alivisema, sijui kama watu wote tuliweza kuvinoti. Cha kwanza kilichozaliwa ndani yake ni hasira ya kutoka mahali alipo na kwenda mahali pengine. Hicho ni cha kwanza, kwamba kilichozaliwa ndani yake kutokea kwenye shida, badala ya kuzaliwa kukata tamaa, kulizaliwa hali ndani yake, shauku, desire ya kusema hii hali naichukia kutoka moyoni.
Yes. Yeah. Of course.
Na aliposema naichukia, akaanza kufanyia kazi kwenda pale anapotaka kwenda. Hilo ni la kwanza ambalo lilitokea kwenye ile shida.
Yeah.
Lakini la pili alilisema, kulizaliwa hali ya kuwasaidia wengine wasikwame kama yeye alivyokuwa amekwama.
Of course. Yeah.
Sasa haya mambo mawili, I am so inspired kwamba badala ya shida kuzaa hali ya kukata tamaa ndani yangu, badala ya shida za familia, kwa sababu kuna watu wengine hapa, vijana wengine kama mimi ambao wengine pengine mnatazama, wengine watakuja kutazama, lakini wamebaki kama mbegu, wamebaki tu kama mbegu kwenye familia zao.
Yeah. Yeah.
Wakikwama na wao, kizazi kizima nacho kimekwama.
Kimekwama.
Sasa kupitia maneno haya, ile shida ambayo umepitia au tunapitia wakati mwingine kwenye familia isizae hali ya kukata tamaa na kuishia hapo, bali uzaliwe hali ya kwenda mbele, lakini pia na wengine wasikwame, maadamu na mimi nimeliona hilo.
Yeah, of course. Yeah.
Lakini jambo la pili ambalo pia nimeona ni muhimu sana vijana tusilisahau, kwamba kufanikiwa ni rahisi sana kuliko kutokufanikiwa, lakini ugumu unakuwepo, lakini haudumu, ila wavumilivu huwa wanadumu na kushinda.
Kuliko kutokufanikiwa. Yeah. Ndio wanao.
Hii point ilisema tu nirudie, kwa sababu kweli vijana wengi tunapenda mteremko. Samahani kwa kuongea hivyo, kuna wengine ambao litawagusa direct.
Yeah.
Tunapenda kitonga, tunasema kitonga, mteremko, kitu ambacho tunataka kama ni kitu kitimie, kitimie papo kwa hapo.
Kwa sadala. Ndio.
Na hasa sisi ambao tunatokea vioni, kwa sababu mimi nimetokea chuoni pia, na nilitoka na hiyo mentality kwamba nilitoka na kalia kiti cha kuzungusha, nilitoka nakaa kwenye ofisi ambayo ni nzuri, ambayo pia ina AC na kila kitu, lakini kwenye mazingira ya kawaida haiko namna hiyo.
Msomi. Umesoma dogo, najua. Sekretari gari. Yeah. Yeah.
Kuna vitu ambavyo lazima tuvifanye. Kupitia mambo ambayo umeyazungumza hapa, vijana tutiwe moyo na kujua ya kwamba kuna kazi ya ziada ya kufanya. Haijalishi umesoma umefika kiwango gani, lakini kumbe tunatakiwa tuanzie chini, tusiwaze kuanzia juu sana.
Yeah.
Natakiwa tuanzie chini ili tuende juu. Na mimi kwa imani na nimepokea haya mambo, niseme tu baada ya miaka kadhaa tu nitakuletea ushuhuda unaoishi. Ushuhuda unaoishi.
Hallelujah. Hallelujah.
Ushuhuda unaoishi. Na vijana wenzangu, Mungu awabariki kwa jinsi ambavyo mlikuwa mnasikiliza, lakini tuamini kinachoanzia juu kwenda chini ni kaburi.
Na mimi nitani nitoe ni kama ushauri wangu kwa hasa kwa wale ambao wamepewa nafasi kwenye serikali yetu. Ni tunapoanza kuzungumzia habari ya mifumo ya elimu tunazozitoa sasa hivi, panahitajika ubunifu wa kufikiri namna ya kuwa na mentorship. Kwa sababu ni kweli tuna wasomi wengi, lakini hatuna mentors wengi. Mentors sio wale ambao, kwa mfano, mtu ambaye amesomea kilimo na hajawahi kulima, huyo sio mentor. Huyo ni msomi. Mentor maanake ni kocha. Hawezi kuwa kocha kwa sababu hajawahi kulima, hajui hata miogo.
Ajui hata miogo.
Lakini mimi nilikuwa nafikiri kule chuoni kungetakiwa wakati masomo yale ya kilimo yanaendelea, watafutiwe wale wakulima kule maporini ambao wana mashamba makubwa, ambao angalia analima nyanya anapata milioni 8, waje watoe ushuhuda wao ili waelezee real life, ili yule msomi anayesoma pale ajue kwamba hiki anachokisoma sio tu kwamba kitaishia hapo darasani au kwenda kuajiriwa, kwenda kuwa kama nyapara wa kusimamia wengine walime. Afikirie kwamba hata akitoka pale anaweza kwenda kupata milioni 8 akienda kulima nyanya.
Of course. Yeah. Yeah.
Lakini siku za leo tunaona tunayo elimu nzuri, watoto wetu wanakaririshwa. Mimi sio mgomvi wa kukaririsha, mimi sina ugomvi na hiyo, lakini ukikariri mathematics, ukakariri sijui picha ya moyo, baadaye itakusaidia vipi kwenye maisha ya kawaida? Unaona, inakuwa ni kitu kigumu kweli. Utafaulu, utapata A zote, lakini maisha ya kawaida utakutana na vitu vigumu sana.
Of course.
Na sasa tusipofikiri hivyo, kinachokuja kutokea inamaanisha watu wengi watakuja kuwa mbumbumbu. Sisi, mimi ni mchungaji, napokea sana watu wengi, nakutana na watu wengi, nashauriana na watu wengi. Yaani unaangalia mtu kweli ana degree 2 lakini amekwama. Na ukiangalia sababu za kukwama ni kwa sababu hakuwa mentored.
Yeah.
Unaona, zamani kwa mfano tukiangalia tu kwenye siasa, Zamani tulikuwa na shule pale Kigamboni walikuwa wanaita, ambao wale wanasiasa walikuwa wanapelekwa pale kupikwa. Nazungumzia tu, mimi sio mwanasiasa, lakini nazungumzia ambao wakitoka pale kwenye chuo wanaenda kufanya vitu sio kwa vile wanavyofikiria, lakini angalau wameingiziwa filosofia ya kisiasa kule ndani ya kichwa chao, wameiva mbali na kile walichokipata kutoka vyuoni.
Ameiva. Yeah.
Angalia madaktari. Kwa nini madaktari wanaweza kufanya vizuri? Kwa sababu amesoma miaka 5, lakini mbali na kufanya mazoezi anayoyafanya kwa kadiri ambavyo chuo kimeweka, lakini anaenda kuwekwa tena mwaka mmoja wa internship. Hiyo ni unaita mentorship. Anapita kila mahali, wale ambao wamemtangulia, wale maprofesa, wale kwa wanaanza kumfundisha kwamba okay, ulisoma kitu hiki lakini kinafanyika 1 2 3. Kwa anaanza kuona real life.
Yeah.
Sasa hiki kitu pia hata kwenye kanisa, hapo ndipo ambapo tunahitajika sana. Na mimi nitoe wito kwetu sisi kama wachungaji, tunahitaji sasa. Angalia mambo haya, ninajua watu wengi watakuja kuangalia programu hii baadaye, lakini ninapoangalia maisha ya huyu rafiki yangu Albert Kasa, nafahamu kwamba anaweza kusimama chuo chochote duniani. Nilimwambia popote utakapoenda nitakuwa na kusema habari zako. Kama kuna mahali panatakiwa kupewa PhD za heshima, nitamrecommend. Kwa nini? Kwa sababu azungumzii kitu ambacho sio practical. Kafanyia kazi kitu na kitu kimetokea kwenye maisha yake. Lakini siku za leo tuna watu ambao wanafikira tu lakini hawajazifanyia kazi. Kwa hiyo zimebaki kwenye makaratasi. Angalia hata viongozi wetu wengi wana vitu viko kwenye makaratasi, lakini ukiwauliza kitu gani wamekifanyia kazi, wanaleta tena karatasi nyingine.
Yeah.
Kabla akijatokea wanaleta tena karatasi nyingine. Matokeo yake hatuoni mambo yoyote yakitokea kwenye jamii yetu.
Na kuzalisha ajira na kuzalisha mambo mapya. Mchungaji Jesse, tunakushukuru sana.
Kwa hiyo
Mungu akubariki na tunakushukuru sana ndugu yetu mzee, ndugu yetu Kasa. Muda wetu umekwisha, lakini pia nawashukuru wale ambao tumeweza kushiriki jioni ya leo na wale ambao wametufuatia kwa live kwa njia ya YouTube dunia nzima. Lakini nipende kusema haya ni matokeo, na nimeona iwe ni discussion leo katika somo hili la personality development. Roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Najua umejifunza mambo mengi, na hili ilikuwa uende chuo kikuu ulipie pesa, ulipie ada, lakini umepata bure kwa sababu damu ya Yesu imekulipia hiyo gharama. Kwa hiyo sikutaki radhi kwamba umechelewa au nimekuchelewesha. Hicho hivyo ni kivyako vyako, lakini kuna kitu ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako. Kuna encouragement ambayo umepata, kuna nafasi ambayo umepata. Na mimi kama mchungaji nilitamani hata tulale hapa hapa, lakini kwa sababu hamkuaga nyumbani na waruhusu muende. Punga mkono wako pamoja nami. Lakini najua kesho asubuhi nitakapoendelea na personality development, utajua huyu mtu hakuwa Mkristo, alikuwa Muislamu. Leo ni Mkristo mwenye imani, sio Mkristo peke yake, mwenye degree ya theology, na kesho kutwa anapata masters, anamalizia masters ya theology, na ametoka kwenye Uislamu. Alianza kuendeleza personality yake akiwa shule ya msingi, anafikiri juu ya shule, amekamilisha, amefikiri juu ya university na ameshaanza kununua. University una heka ngapi sasa za ambazo umeshaziandaa?
Kama 58.
Ana heka kama 58 kwa ajili ya university na hospitali.
na zoo
Naam? Na
Zoo ina 37.
zoo ina hekari 37.
Hospitali ina 16.
Hospitali ina 16. Yote ni mkoa wa Mwanza. Mungu akubariki sana na umeenda kuinua kule. Na ninamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo ameweza kufikia hayo malengo. Nimezungumza na kufundisha, usimkataze mtoto juu ya maono makubwa alionayo. Maono yake yalianzia shule ya msingi, na kile ninachofundisha hapa ni personality development. Hebu punga mkono wako pamoja nami, halafu rudia maneno haya pamoja nami. Sema, e roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. E roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Basi ninawatakia baraka za Bwana. Tunafika mwisho. Nashukuru sana engineer, nashukuru sana Pastor Jesse, na ninashukuru watu wote ambao mmeweza kutusikiliza. Lakini naomba tena rudia na kurudia, Ushuhuda, testimony ni kitu kikubwa sana. Ningekuwa nakuambia hapa kuna mtu mmoja anaitwa Kasa, hata usingenielewa, lakini huyu hapa mubashara na namba yake ya simu unaweza ukapata, ukienda Mwanza utamtembelea. Lakini nimemuomba atusaidie wiki 2 za semina hapa ndani, afike hapa. Oh, inua wanaosema pamoja nami. Halafu huyu ni mtheolojia. Bwana, wewe ni mtheolojia na tunakukaribisha utupatie wiki 2.
Wiki mbili sio rahisi mtumishi, lakini wiki moja inawezekana.
Tutakuombea.
Labda mniombee.
Anyway, hata ukitupatia wiki moja asubuhi na jioni itatusaidia, na tutaweka extra hour ili pia tuweze kufika mahali hata kama tunamaliza saa 3, lakini ahakikishe amepakua yale makontena yaliyoko ndani yake yatoke yote. Ungeinua tena mkono wako kumpigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Basi Mungu akubariki sana na kushukuru sana. Mungu akubariki sana Pastor Jesse. Mungu akubariki sana engineer, na ninamshukuru Mungu. Naomba tusimame tufanye maombi. Simama pale ulipo kwa miguu yako, na nataka niombe. Leo hatuombi kirefu. Tunataka tukuache uende ukafikirie. Yaani pokea pokea hamna. Umepokea kwa vitendo. Halo? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Nataka uende ukafanye kwa vitendo. Huyu ameanzia na 300,000 mpaka sasa amemaliza kutoka kwenye 300,000 ana 4 billion mambo anayemiliki, bado viwanja, anategemea kujenga hospitali na anategemea kujenga. Usiniulize juu ya hospitali inahitaji bilioni 10, juu ya chuo kikuu zaidi ya bilioni 20. Lakini kama ameweza kuwa na shule, na hayo mengine yatafanyika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mkono wako juu, na mimi nataka uombe pale ulipo wakati nitakapokuwa nikikuombea. Mwambie Bwana juu ya maono ulionayo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, asante kwa sababu ya jioni ya leo. Dunia nzima imesikia yale ambayo tumejadili mahali hapa na mjadala huu wa kiroho. Asante kwa sababu watu wengi wamekuwa motivated, wamepata msukumo ndani yao. Baba, asante kwa ajili ya kila mtu ninamwombea, nawaombea wamama, wababa, vijana, wanaume, wanawake, watoto, wazee, wote kwa majina yao. Asante maana saa imefika Mungu wafanye kitu katika maisha yao. Nami ninawaombea damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Ruhusu utukufu wako na uweza wako uende pamoja nao. Baba, uwashike na mkono wako ulio hodari. Naombea maono yote, kila maono ambayo watoto wako wanayo, Baba, ukaonekane katika maisha yao, ukawabariki, ukawapiganie, ukawashike na mkono wako ulio hodari. Wabariki waingiapo, bariki maono yao. Nasimama kinyume na roho la ufukara na jangwa na ukame na ukaufu na umaskini na balaa na mikosi na kushindwa na kukata tamaa. Ninavunja maroho ya laana kwa jina la Yesu. Baba, ninatangaza ukombozi juu yao. Wainue, waelekeze, waongoze, wasaidie watoto wako. Utubarikie Mungu Mwenyezi, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba uchukue sadaka yako nzuri. Nataka niombe pamoja nawe. Najua umekuja kwenye ibada hii, lakini ningekuomba uchukue sadaka ambayo unasimama nayo kama sadaka ya maono yako. Kuna kitu ambacho Mungu amepanda kwenye maisha yako hivi leo. Kwa hiyo chukua sadaka yako pamoja nami tunapoomba kwa ajili yako. Mwambie Mungu juu ya maono na ndoto ulio nayo. Inua tena mkono wako juu na acha niombe kwa ajili ya sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya sadaka hii ambayo ni maono ya watoto wako walio nayo. Baba, tunaombea maono yetu kwa sadaka hii. Tunajiunganisha na madhabahu, tunajiunganisha na ushuhuda huu, tunaachilia roho ya neema ya kusonga mbele, ya kuendelea mbele kwa nguvu. Tunakataa ufukara na umaskini na laana za mateso katika maisha yetu. Tusaidie kila changamoto ambayo tunapitia, tuuone mkono wako, kutoka kwenye promise kuingia kwenye problem, lakini acha tuende kwenye provision, na uweza wako wa kimbingu uende pamoja nasi. Wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote tuseme amen.
Basi naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu na uchukue sadaka yako nzuri. Unapotoa sadaka ukiombea maono yako na ukiondoka kwenda nyumbani. Tarehe ya leo nenda kaandike kwenye notebook na kiasi cha hela ulizonazo. Kumbuka kama mwenzako anavyokumbuka alikuwa na 300,000. Hata kama una shilingi ngapi, hebu nenda kaanze leo kufanya kitu katika maisha yako, katika kutimiza juu ya personality development yako, na tembea nuruni mwa Bwana.
Natembea nuruni mwake, natembea.